Kuamini ahadi za Mungu ni ishara ya kuto kumwamini Mungu. Kuto kuamini ahadi za Mungu ni ishara ya kuto kumwamini Mungu. Kama hauamini ahadi za Mungu ni ishara ya kwamba haumwamini Mungu. Kuna watu ambao wakitoa ahadi si waaminifu, lakini Mungu akitoa ahadi ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu akiweka ahadi ataitimiza. Sasa kwa sababu ya kutokuamini kwetu tumeziacha ahadi za Mungu. Yaani tumeacha kufanya yale ambayo Mungu angetaka tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeacha kufanya yale ambayo Mungu angetaka tuyafanye, na hayo yangetuletea baraka, hayo yangefanya maisha yetu yabadilike. Lazima tutake maisha yetu yabadilike. Yaani una kiu, yaani unatamani, tunatamani kuwa vile vile tulivyo, tupande kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wapi wainjilisti hapa? Wako wapi wanaosema yaani sikubali mwezi huu lazima aongezeke mtu kanisani, naenda kumshuhudia mimi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wako wapi watu hao? Kwa lazima tuamke kama kanisa. Wako wapi wanaosema mimi sitakubali kazi ya Mungu iharibike, sitakubali kazi ya Mungu ikwame? Kwa lazima tukubali kwamba ahadi za Mungu zinatimia, au hatuamini kama Mungu atatufanikisha tukimtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuamini ahadi za Mungu huzuia uthubutu wa mtu kutii maagizo ya Mungu. Kutokuamini ahadi za Mungu huzuia uthubutu wa mtu kutii maagizo ya Mungu. Kutokuamini ahadi za Mungu huzuia uthubutu wa mtu kutii maagizo ya Mungu. Huzuia. Huzuia. Kwa sababu sina imani kama atanibariki. Sina imani kama atafanya kwa wakati ninaotaka mimi. Katika mazingira ya kawaida, macho ya damu na nyama yanaweza kukudanganya, lakini ni kwa sababu kile ambacho kimefichwa kule rohoni, macho yako ya rohoni hayakioni, yamewekwa giza. Kwa hiyo imani kwamba Mungu atanitendea au kwamba katika Mungu unajua hapo pana ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia nitamheshimu. Hivi Mungu nikifanya 1 2 3 kwa ajili ya jina lake. Maana tunaweza tukawa watu wanungunikaji kwa sababu tunataka Mungu afanye kwa vile tunavyotaka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini isiwe hivyo. Yaani kutokuamini ahadi za Mungu huzuia uthubutu wa mtu kutii agizo la Mungu. Maagizo ya Mungu yako mengi, hata kwenye kutoa ni agizo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu hawezi kumtolea Mungu zaka, sadaka, shukurani. Yaani anaweza kuwa afanye hivyo kwa sababu haamini. Sasa nimesema, kumbuka point iliyopita. Kumbuka point iliyopita inasema hivi: kutokuamini ahadi za Mungu ni kutokumwamini Mungu. Yaani kama huamini ahadi za Mungu ni ishara ya kwamba humwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi za Mungu ni kwa watu wote, lakini kila mtu Hunufaika sawasawa na kiwango cha kujitoa kwake. Ahadi za Mungu ni kwa kila mtu, yaani ahadi ya Mungu aliyoiweka ukifanya wewe, akifanya yule, akifanya yule, akifanya yule, ahadi ya Mungu inatimia kwa kila.